Maji, karibu tena katika sehemu yetu ya Kenya Halisi. Studioni niko nao, hawahitaji kutambulishwa, acha niwape nafasi wajitambulishe wenyewe kutoka Creative Generations, mchungaji na mtumishi. E baba.
Oh yes. Ndio hivyo.
Ehe.
Sunday yes.
Sande mwami, mchungaji, tuko hapa.
Mtumishi, mchungaji. Ndani ya KTN Studios.
Yes. Usipanduke. Ikhala tena khuli nende mukhana super, oh sorry.
Mwana YouTube, mwana
Mwana kukulu.
Ai.
Facebook.
Yes. Akismile unaweza sema ni angel ametoka kunywa maziwa.
Oh yes.
Yes.
Sunday.
Ndio.
Na bila shaka ni heshima kuu kwangu kupata fursa ukae na nyinyi hapa. Ni kizazi kipya katika sekta ya ucheshi humu nchini.
Kabisa.
Je, jambo gani lilopatia msukumo kuingia katika sekta hii ya ucheshi kwenu?
Tulikaa huko nyumbani Kawangware, tukaona hii mambo ya kunyang'anya watu vitu, sijui mnafanya kazi ngumu ngumu zile sifurahishi jamii.
Ehe. Naam.
Tukaamua kutumia talanta zetu.
Yes.
Aha.
Hapo ndio tulikutana vijana wa Creative Generation, vijana youthful, very youthful from age of 18 to 35.
Aha.
Yes.
Naam.
Tukashikana ambao tuko vijana 15,
Ndio.
Naam.
na sura ya Creative Generation ni usanii. Ndio maana tulishikana na tukaamua kuja na hii style mpya.
Aha. Naam. Asa mchungaji ni
Yes. Mchungaji ni ule mfupi.
Zakayo
Huyu amekaa katika mkono wako wa nini?
yule mfupi.
Mkono wako.
kucheka.
Na mtumishi?
Mtumishi ni ule mrefu.
Aha.
Ndio.
Ndio hivyo.
Naam. Je, kazi hii ya ucheshi imekuwa rahisi, nyinyi ilikuwa rahisi kwenu kuweza kuingia katika safu hii na kuimarika?
Haikuwa rahisi.
Naam.
Cause imetuchukua miaka 2 kwa ground kwanza kufanya groundwork, alafu ndio tukaamua sasa last year kulikuja na hii event inaitwa Jipange
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Yes.
Festival ambayo ilikuwa sponsored na USAID, na kutoka hapo sasa Takoreti ilikuwa mara yetu ya kwanza tukachukua number 1, Nairobi tukachukua stand up comedy number 1, alafu kwenda Nakuru Nationals tukachukua number 3.
Aha. Eh. Naam. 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 Eh. Aha.
Yes. Sasa hapo ndio Churchill ilikuwa akuje pata kukucha.
Hakukuja.
Na wakati wetu tulikuwa tunafanya Kichinese.
Aha.
Yaani mwenzangu anaongea Kichinese.
Vipi?
Yes.
Hebu tuonyeshe Chinese vipi?
Mwanaisha, mbona unatushuku?
E baba, Chinese.
No, we can tunaweza ongelea Kichinese.
We are very learned. Yes.
Tulikuwa huko na huwa turinji.
We are not ringing.
Mtumishi introduce Mchinese.
Kaishingawa introduction ya
Kai kawo ichinka mwanaisha kashungu.
Mwanaisha tuko naye studio na natushuku na hii kichingo yetu.
Koi chinku uishi.
Sasa wacha tuambie ukweli.
Koi chin Kenyans ka uishi ka u.
Wakenya ambao wanatuona umetanganyana hapo.
Maisha wewe sema vile nasema.
Oh, Wakenya ambao mnatuchungulia hapo hivyo.
Koi shinku uishi da ya madhenge nkaishi.
Kuna kuwa na hii shida moja ya matenge huu mtu.
Koi chinku wo wanyama wanatoka nkaishi nga meno.
Wanyama walikuwa wanatoka meno wanapaki vipokoyo.
Koi chinku uishi.
Sawa, nimeamini.
Ndio hivyo, umeamini?
Nimeamini.
Ndio hivyo sasa.
Ehe.
Yes.
Sasa hapo ndio tulikuwa namba 3.
Aha.
Sasa wakati tulikuwa tunarudi kwa pasi tulikuwa wasanii wote.
Naam.
Hii mambo ya hii sasa unaona tunaimba.
Naam.
Sasa tuliamuka na uchinga yetu ambayo ni kasi.
Ndio.
Kwa hiyo pasi tukaanza tu kuhubiri vile mapasta tukiwa imitate.
Unajua kuna shida hii Kenya. Hebu wapatieni wa Kenya mahubiri, wanasikiliza nyumbani, tabu nyingi. Hebu waguse roho zao. Waguseni roho zao.
Wakenya ambao mnatazama sasa hivi, wacha tuwaambie kitu moja.
Sande Yesu.
Biblia inasema siku za mwisho kutatokezea na watu wengi, watawatanganya, watatanganya nafsi zenu.
Sana.
Na mnaona, unajua upa yetu wa Kenya sisi tunataka miujiza. Miujiza ini.
Na usuri ni sisi tukihubiri.
Hatuitishi sadaka, lakini ukikuswa, yes,
If you have been touched, ATM na PIN number.
upande huu manoti na matola leta hapa, paki nazo.
Hapa coins paki nazo. Hizo zinaweza kusaidia nyumbani.
Yes, I hope umekuswa.
Sunday yes.
Namba yetu ya M-Pesa ni 6.
6. Unaweza tuona kando.
Sande mwana.
Aha.
Ndio.
Ndio hivyo.
Bwana we. Sasa kazi hii malipo mnayopata, je, yameweza kuwanufaisha kimaisha?
Kabisa. Kabisa.
Yametunufaisha.
Mhm.
Kitu ya kwanza, unajua, wacha tuseme tu kweli.
Naam.
Imepatilisha vile tumekuwa tunajua wakati tulikuwa Kawangware tulikuwa tu hasara wa kawaida.
Naam.
Na sasa hivi hata nilipoingia hapa najua ungeweza kuni recall, ungeweza kuni recall.
Yaani kunichua.
Kukuchua yani. Ungeweza.
Haungeweza kunichua.
No.
So kitu ingine.
Maana mmekuja mmevalia suti za nguvu.
Yeah. Na tunashukuru Papa yetu Churchill kwa kila jambo ambalo amefanya.
Churchill, yes, kwa kazi nzuri. Na Mungu ambariki sana,
Aha.
Mungu ambariki.
So sasa kutoka hapa tunaendelea baada ya pengine kufanya kazi hii ya ucheshi kwa muda.
amuongezee miaka.
What next kwenu? Mna mipango gani katika siku za usoni?
Yes.
Katika siku za usoni tunataka kufungua foundation ambayo kama academy sana sana huko Kawangware,
Yes.
Naam.
ambayo itasaidia vijana wengine ambao wanaona kufika hapa ni shida, at least kwa upgrade, kuwasaidia.
Aha. Ehe. Naam.
Na pia sisi tunafanya ukulima,
Ndio.
Aha.
yani greenhouse farming
Yes.
Kabisa.
huko Kawangware.
Mbona hukuniletea tomato basi?
Sasa huko agiza.
Sukuma kidogo.
No, tukitoka tu hapa tunaweza enda na wewe.
Ah.
No problem by the way.
Alafu ile kitu ingine tunafanya, tumeangalia katika hizi vitongoji duni.
Naam. Naam.
Vitongoji duni tumeona ya kwamba kuna children's homes
Naam.
Problems.
ambazo ziko na shida ya chakula.
Aha.
Sisi kama mchungaji na mtumishi kutoka Creative Generation tumeamua tutaanzisha mpango wa kusema cheka mtoto ashibe.
Naam. Aha.
Ndio hivyo.
Naam, katika kumalizia, maana muda umenipa kisogo. Haya, tupatie kibwagizo baba, tufunge kazi. Wakenya angalau wafurahie weekend, wamalize vizuri au vipi?
Wafurahi. Asante. Asante. Yes.
Sunday yes.
Sande mwami.
Mchungaji.
Mtumishi.
Mchungaji.
Mtumishi.
Tati don't
Touch me there. I'm gonna tell on you one day, I swear. Can't you see I'm scared? You're supposed to be my father. Oh, daddy, don't touch me there. I'm gonna tell on you one day, I swear. Can't you see I'm scared? You're supposed to be my father, Abraham. Had many sons, so Father Abraham. I am one of them, so are you. So let us praise the Lord.
E papa
Unijaze roho niweze kumushinda shetani.
Na.
Bayayi, e papa, unijaze roho niweze kumushinda shetani.
Naam.
1000.
Ha.
Ikiitwa ndovu 50, hiyo ni kitoko sana, wacha tuite panya.
Hiyo ni kitoko sana. Wacha tuite
E papa, unijaze roho niweze kumushinda shetani.
Na mtumishi na mchungaji,
Sunday yes.
Ndio,
Oh yes.
nimeshukuru sana.
tumeshukuru sana,
Naendeleeni hivyo hivyo na kazi nzuri ya kutufurahisha kila siku.
asante.
Asante.